Tusikilizane wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisangu sitie karanga, ukawapende madui za
Yule naye anapita pale.
Ndio inavyoonekana. Wewe unadhani una udugu wale?
Huyo shata naye ujinga panya,
Ujinga wa panya ndio nini?
yaani panya walivyo, mtego alionasa baba na mtoto ananasa huyo.
Huwe hayo hayakuhusu. Wewe tena.
Na kwa taarifa yako, yule sio wako peke yako. Usivimbe komwe hapo ukazani umemaliza. Wapo wengi kama wewe na wamekausha.
Sawa, lakini hao nasema wewe.
Ndio hivyo tena, uende ukamwambie nayo ili uonekane lijali. Nyoo.
Nilifikiri mimi tu, kumbe hadi wewe Azizi.
Nilimwambia ukweli. Yeye mwenzangu kaenda kumwaga habari zote kwa Shata. Matokeo yake leo naonekana mimi mbaya.
Ulimbukeni tu ule ulomjaa.
Na yule Shata nasubiri aingie katika 18 zangu. Nitamburuza mpaka aseme po.
Hicho unachokisema ndicho nachokiona kwa huyu mtoto. Kwa kweli anadhalilika sana.
Na usipofanya hivi kipindi cha usichana wake, tatizo litakuwa kubwa sana atakapotaka kuwa mwanamke. Lakini akiwa mwanamke kipindi ninyi mshamaliza yenu, nina hakika hata walaumu.
Na Kisado aliniambia kuwa ulikaa naye.
Kilichokomaa kukiondoa katika ukomavu wake inahitajika subira. Mimi nilikuwa na wengine ambao walimshambulia kwa nia nzuri tu, nikaamini amenielewa, na yeye ndo alikuwa wa mwisho kuondoka kwangu. Kwa hiyo nashangazwa na hizi taarifa hapa eh? Ila nyakati zinaharibu mambo.
Za saa zino
Zinoga mambo gaibwelela.
hapo ijo mwana konda kimulawile chooni kumwake aswa.
Hadu niongela naye mulamu tuchole.
wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu.
Hivi hii samani huwa mnaifanya kama njia ya kupunguza ukali wa tatizo eh? Au ndio inaonyesha namna ya kufanya kosa lingine? Mimi ndio kiongozi wa familia.
Hata vitabu vinanitambua. Sasa ninapotoa agizo nikipingwa, maana yake naishi na gaidi humu ndani.
Nimesha kuelewa.
Ndio nielewe hivyo. Oho, wewe sema nishakuelewa. Alafu kesho nikuone tena kwa yule mjukuu wa kipofu. Kama sijakukata mbuga zako hizo. Nyo.
Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako.
Za saizi
Salama.
mzima
Mzima. Kwani huyu shata mmemchanja kitu gani? Au ndo vya ulisi vinazidi?
mi sijui,
Mimi sijui. Si jana tu nimetoka kuwaelewesha pale. Sasa kilichowafanya mwache kitu gani? Mpaka leo namuona na Mbunda anatoka galauzana kitu gani?
na jana hakurudi kabisa nyumbani, hivyo nilikuwa naenda kushusha ya maji tuanze tena ekaeka.
Mnayemuona mtoto mdogo hapa nani? Msipojiangalia mtamtafuta kwa tochi huyu. Tena mchana kweupe. Kaanza na mabwana za watu. Kesho na waume za watu. Hajapotea. Alafu huyu Mbunda mnataka amalize ukoo au?
Mi utakuwa unanionea tu.
Hauna lolote. Au mtamu sana. Kakugalauza we. Kahamia kwa mdogo wako. Mnacheka cheka tu. Wakati mnajua kabisa anaishi na mtu yule. Nyie twendeni tu.
Naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tu.
Tanzania bwana. Ule msemo utakufa na wenyewe umekufa. Huyu mwalimu leo ujue kanichanganya. Anajua ni wanawake, bila ila kuita wanawake, kumbe ndani yake kuna wasichana.
Kumbe na wewe mwali.
Mwali kivipi?
Sio kuja kwa mwalimu ili akuelekeze namna ya kumtii mumeo mbilini. Ndio maana kuonaga sikuelewi. Unazunguka kwa itana yake nzio.
Mbona tukana sasa? Wewe miuno. Mbona anatukana bila sababu?
Sasa wewe unataka andiko hapa kanisani? Hapa wanapewa tusi tu, sababu ndio mahala pake. Mbwa wewe.
Ha?
Kwanza sogea kule kabla sijakuzaba vibao.
Bora hata ulivyonifukuza, sababu haiwezekani unitukane. Mtu wa matusi kama nini bwana?
Imekuwaje kwani?
Epuka hasira za ovyo. Kuwa makini kabla ya kukimbilia maamuzi. Elewa kuwa ukiwa na hasira huwezi kupata suluhu ya jambo.
Vile vile usiwatendee wengine ubaya ukadhani utakuwa salama. Ubaya hulipwa kwa ubaya. Ipo siku ubaya wako kwa wengine utakurejea, kama sio kwako basi kwa uzao wako.
Mimi nakuelewa sana. Lakini sasa kuna baadhi ya vitu nashindwa kustahimili. Mpaka naona liwalo na liwe tu.
Usitunze hasira nyingi moyoni, kwani hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Jitahidi pia kuepuka hasira zisizo na maana mara kwa mara. Elewa kuwa hasira zisizo na maana hukupunguzia maisha na kukupa maumivu wewe mwenyewe kuliko hata yule uliyemfanyia hasira. Utakufa kwa magonjwa kabla ya wakati ufaao. Thamani yako inatengenezwa na watu wengine. Wewe kwa kuwa umeoa, heshimu wazazi na familia ya mkeo, kwa kuwa bila wao usingekuwa hivyo ulivyo leo. Leo unajivunia ndoa njema kwa kuwa yupo mtu aliyemzaa huyu mwenzio. Mheshimu kwa lolote, liwe jema au baya, nayo utalipwa kwa wakati ufaao. Kumbuka upo hapo kwa kuwa kuna mahali ulitoka. Maisha yanabadilika. Elewa, sio kila mtu anauelewa kama wako. Jitahidi kuwa mvumilivu wa kila jambo. Usiinuke kuwakaripia au kuwafokea wengine kwa jambo ambalo nao pengine wanahitaji muda wa kueleweshwa. Kumbuka kuna wakati nawe ulikuwa uelewi kabisa, lakini wapo wengine walikuvumilia na wakakuelekeza. Batani, anza kuomba, acha kulalamika, sababu Mungu anajibu maombi, sio malalamiko.
Wewe unajua kabisa kama yule alikuwa anaishi na mtu. Alafu mbaya zaidi, mimi nilishatembea naye. Na kijiji kizima kilikuwa vurugu. Na wewe naye unapita umo umo. Uchoki kuweka midomoni mwa watu.
Kwani hapa kijijini habari nyingine hamna zaidi ya zangu?
Zipo, lakini za kwako chafu ndo maana. Embadilika mdogo wangu. Unapoelekea kama hujaokotwa mtoni, utaokotwa baharini. Shauri yako.
Kwa hiyo nataka kila kitu nimwombe mama. Wakati we mama mwenyewe kitu kidogo tu akuseme ndo akupe.
Hizo pesa unazokupa mbona tuzione? Zaidi ya kusikia kashfa tu hapa. Alafu mbaya zaidi, unapita nilipopita. Huyo mbunda atakupa nini? Kama sio mimba afu kisha ulete aibu tu hapa. Na wewe unajua kabisa kama yule anaishi na Mwaija. Unatafuta kulogwa mdogo wangu.
Kwa taarifa yako, Mwaija ndo ananiibia. Sababu yeye alivyolewa na Manyani, mimi nipo na Mbunda muda mrefu tu.
Hebu nitokee hapa. Unang'ang'ania uchafu kama mende.
Hata uongo wangu. Sijui kaniambia ameona mnaongozana na Shanta. Jana Bakolo kaongea na Kibuyu kwamba atalala kwake kwa sababu kule kulikuwa na mgeni. Kumbe mgeni wenyewe ndio wewe unaenda kulala kule.
Afu tusitawarane bana. Habari za kuona sikiliza watu wengine kuliko mimi sipendi.
Usijependa nini? Acha kutembea na mtoto. Tena unaenda kuomba chumba kwa mwenzio. Uchafu mtupu. Wewe ni mwanaume gani usiyetulia na mmoja?
Kuona nitangazia sasa ili kila mtu asikie.
Wewe unafikiri habari anayotumia nani anaikosa? Na hili sitakubaliana nalo. Nakwambia utajuta kuwa na mimi, utajuta wewe.
Una hila wewe? Yaani wewe ndio maana unaachika achika. Hapo unatafuta sababu ili uwe na mwanaume mwingine, si ndio? Kwa nani hazijui mbinu zako?
Nashukuru. Najua umeamua kunichanganya ili heshima yangu izidi kushuka.
Mwaija.
Habari za Mbunda ndo habari kuu leo. Hivyo nimekuja kukupa pole kwa haya yanayokutokea. Ni bora ungebaki mbilini. Leo mnatumia mwanaume mmoja na kabinti ambacho kama ungeanza umalaya mapema ungekizaa. Sasa kwa hali hii, si bora aibu ya ndoa yako imestirika. Umeachika, umeingia kwenye zinaa, unadhalilika na mwanaume asiyejitambua.
Mungu atanisamehe kwa hili.
Mungu ashakusamehe zamani tu. Mwanzo walimshtumu mdogo wangu, leo anasikika bwana wako ndo anakula mzigo. Sasa hapa namtafuta batani, ikiwezekana nimpige hata vibao vitano, alafu nimwambie wanaume wa sasa hivi hawatafuti wasichana bikira, wanatafuta wasiokuwa na watoto, sababu hiki ni kizazi ambacho kinaumizwa sana na upotevu wa simu kuliko bikira zao.
Mwaija, hebu nenda ndani achana na wewe ulevi. Kwanza na wewe, haya mambo yanakuhusu nini? Na kwa kama mwanamke bana? Au ndio mbinu zako za kutongozea mademu za watu mshamba wewe?
Yaani wewe nakuheshimu kwa sababu bado upo kipofu.
Umheshimu nani kwenda huko? Na ungejua nilivyokuwa sikupendi wewe Katambuga.
Hata usiponipenda unanisaidia, sababu mimi mwenyewe sijipendi.
Na kwa kuwa amerudi hapo kwao, hatoki. Cha msingi geuza lingi, sababu mpango umepangwa tangu jana baada ya kutokurudi. Sasa leo na taarifa hizi ndo kabisa hawezi kutoka.
Siwezi kugeuza lingi kirahisi hivi. Unajua mipango yote ya mimi na Shata ndio ipotee hivi.
Yule naye hajatulia. Mimi nikataa tu kukwambia. Kwani wewe Mbunda ameanza leo? Eh? Ndio anakwambia achana naye.
Sidhani kama kuna urahisi huo kiukweli.
Najua utapata tabu sana. Lakini kwa kipindi kifupi tu. Baadaye litakaa sawa. Nenda kwa mwalimu kaombe ushauri. Maana unaomwazia yeye hata juti. Na ndio maana kofia kupita na Mbunda mbele yako.
Nimeelewa. Hiyo wanawake si watu sawa kabisa. Leo analitokea kwa Shata, unashauri tafute mtu mwingine. Ah.
Ningekushauri utoe barua. Lakini kwa ujasiri alioonyesha mbele yako, sidhani kama itakuwa ni nia njema. Maana sijui Shata na nini moyoni mwake. Wacha mimi nisogee kicha wake. Ila nenda nyumbani katulie, mtafute aliye sahihi.
Kichawaki, wanawake wote, haya muda wa kichawaki sasa. Nawa mmemaliza mambo yenu, kijogoo kinalilia tena. Wanawake wenye vikao vya siri na ajenda za dharura, wote tukutane kwenye kikao, tuache vikao vya migombano.
Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, Ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane.
Ehe, subiri hapo hapo. Ona sura yake, kama hujui kinachoendelea.
Katambuga, siri kubwa ya kuzeeka haraka ni kusikiliza maneno ya watu na kuyaweka moyoni.
Yaani unaongea bila uoga. Umevaa kivuli cha utetezi wa ndoa, kumbe ni mchochezi wa uvunjifu wa ndoa hizo. Sababu yote unayowaambia wanawake, uwaambiwe wakipatwa na tatizo wakashtaki wapi. Acha kuwaletea wanawake, rudi kwenye jinsia yako tuwajadili.
Mbona unakosa adabu kama hujazaliwa na mwanamke? Eh? Mbona unakosa adabu kama uishi na mwanamke? Eh? Sasa basi, katika kila zuri unalolifanya nyuma yake kuna mwanamke.
Hi! Unaleta mistari zako za kizamani. Siku hizi katika kila baya linalomkuta mwanaume, nyuma yake kuna mwanamke. Na ndio maana nakuita njoo tuwajadili. Wewe unawafundisha watu pende. Nani kakwambia sisi tunataka kupendwa na maadui zetu? Ndio maana Shata kachanganya suruali na mbunda. Wewe unadhani kwa nini kafanya hivyo? Kama sikutaka kujua tofauti ya ulichowafundisha.
Kumbe ndio kinachoendelea iko.
Ulikuwa hujui kama wali wako waliwa. Sasa nenda kamkataze kabla mimi sijamkataza Mwaija kuja kwako.
Mbona sikuelewi sasa?
Ukiona unielewi ndio ushanielewa hivyo. Kwa sababu kinachoeleweka kuhusu mimi ni kwamba sieleweki.
Kwa taarifa yako, mimi ndio nitakayekutafutia wewe. Huwezi kutuvua nguo alafu tukakuangalia tu. Wewe nani? Kila kona shata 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 shata. Kuna faida gani unapata wewe ukionekana mzinifu? Alafu ukiambiwa unakimbilia kulia, mara wewe unasusa. Sasa nisikie umetoka humu ndani.
Shata. Shata.
Suruali. Ba mdogo yupo, ondoka hapo.
Shata.
Hey, yeah. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisangu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, Naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, ukweli tu tuambiane. Wali